Ebana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, fans wangu wa nguvu ambaye siku zote unaendelea kunipa support yako, na mimi ninakugea shout out na kugea big up sana kwa uwezo wako wa kuweza kunisupport mimi hapa, lakini tu ili uwe wa kwanza pia kupata video zetu usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ebana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini muda ukiwa ni mchache, so unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, hakuna asiyemjua Mama Moza, na hapa tukimzungumzia yule mrembo ambaye amezaa na Aslay Ishaka, msanii fulani ambaye ni kid boy, lakini akionekana pia akifanya vizuri sana katika usanii wake, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikiona kabisa kwa Aslay. Hajawahi kufulia na siku zote akitoa nyimbo basi ni kali sana. Aslay bwana ana melody ya peke yake, ana uwezo wa peke yake kabisa ambao unamfanya Aslay kama Aslay awe mkubwa na aweze kufanya vitu vikubwa sana. Kitu hiko hapo bwana kimekuwa kichema sana, kimekuwa kizuri sana sana kwa Aslay, na kuonekana kwamba Aslay at the end of the day atakuja kuwa mnoma sana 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 kuliko vile watu ambavyo wanavyofikiria. Lakini bwana, mke wa Aslay ambaye alikuwa mke wa Aslay, nikizungumzia Tessy Chocolate, ambapo ameweza kusema maneno mazito sana, na ikionekana kabisa maneno hayo hapo yanamlenga Aslay, kwamba yeye kutokana na jina lake la Tessy. Bana tu amesema kitu hiki hapa kwamba jamani, let me make one thing clear. Sijapenda jina, sijapewa jina na mtu yoyote ambaye nimekutana naye tu mjini, tena mnikome. Bana, sikiliza maneno hayo, anasema yeye hajapewa jina lolote ambalo na mtu ambaye amekutana naye mjini, na hapo moja kwa moja watu wakaangazia macho kabisa kwamba Tessy anamlenga Aslay ambaye ni baba watoto wake, ni baby baba wake, na hivyo Tessy anaonekana sijajua amechefukwa na kitu gani, au Aslay kwamba amesema kwamba jina la Tessy amempa yeye ndio maana akaamua kuchafukwa hivyo. Hatujajua kitu gani ambacho kimeendelea mpaka Tessy akaamua kuongea maneno makali kama hivyo, kwa sababu hajaishia hapo tu, akaendelea kusema kwamba yani sijapewa jina na mtu yoyote ambaye nimekutana naye mjini, tena mnikome. Namshukuru Mungu wangu kwa hapa nilipo, and shout out to my baby daddy ndo kafanya leo mnijue. To my baby daddy wangu, baby daddy ndo kafanya mnijue. Ebana, sikilizeni, anasema hivi baby daddy wake ndio ambaye amefanya mumjue. Yani hivyo hivyo watu wana, yani hapo hapo ameonekana kusalandia, lakini hapo hapo kuweza kumsifu Aslay, kwa sababu akasema baby daddy wake ambaye akizungumzia Aslay ambaye ndio mtu ambaye ameweza kumuonyesha na watu wengi wameweza kumjua Tessy kutokana na Aslay, na hapo akamshukuru kwamba watu wengi wameweza kumjua Tessy kupitia kwa Aslay Ishaka. Kwa hiyo watu wa mkome hao wanaosema sijui wamempa majina, hajawahi kupewa jina na mtu, lakini pia anamshukuru baby daddy wake ambaye ni Aslay Ishaka ambaye ndiyo ambaye ameweza kumfanya awe maarufu na watu waweze kumjua. Hilo ameweza kulikiri mapema kabisa, kwa sababu tunamjua Tessy bwana ana vitu vingi na anakuaga na hasira sana. Lakini akaendelea kusema kwamba nyinyi wapumbavu tumekutana tu mjini, sitaki mazoea ya kijinga, sitaki mtu akikaa kimya mnamuona mpumbavu, sitaki tena mnikome msiu. E bana, Tessy sijajua hapo anamlenga nani kweli kweli, kwa sababu anaonekana kwamba amechafukwa na roho na inaelekea Kuna mtu amemuuzi kinoma noma. E bana, mpaka Tessy akaamua leo kuandika vitu kama hivi hapa, ujue kweli amemfika hapa, yameweza kumfika kwenye kaba na ameweza kuweza kuya maintain, hivyo akaamua tu aporomoshe, aweze kuchafukwa, aweze kutoa mapovu kama yote, kwa sababu siku zote tunajua bana, mtu ukiguswa pale kunako, mtu akiweza kukugusa sehemu ambalo ile ni hatari, unaweza kulia kilio chochote ama unaweza kubweka ubwekavyo. Na hapa bado tumemwona Tessy Chocolate ameweza kuongea mambo mengi sana, ameweza kufumuka na kuweza kuporomosha madongo kwa watu ambao wanamfuatilia maisha yake. Ama hakika Tessy Chocolate ana kila sababu ya yeye kuweza kuongea chochote kutokana na watu wanaomfuatilia maisha, kwa sababu siku zote tunafahamu kwamba kila mmoja amekuwa akiishi maisha yake na kila mmoja akihitaji wa freedom yake, pia akihitaji maisha yake. Kwa hiyo isingependeza au kila mtu yoyote asingependa mtu yoyote aweze kumwingilia katika maisha yake, kama vile ilivyokuwa kwa Tessy ambavyo hakupenda mtu yoyote amwingilie maisha yake na aanze kuongeongea kitu ambacho hakipo. Hasa amechefukwa sana na kile kitu cha watu ambao wamejuana mjini na kumletea mazoea ya hapa na pale. E bwana, mambo yamekuwa mengi sana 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 baada ya watu ama watu wake wa karibu kumwambia kwamba yeye wamemgeia jina hilo la Tessy, lakini Tessy mwenyewe akikanusha na kusema kwamba jina hilo hajawahi kupewa na mtu ambaye wamekutana mjini tu. Hivyo anaomba watu wamkome na watu wawe makini sana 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 na nyendo zake, kwa sababu yeye anajua kitu gani anachokifanya na yeye anajua wapi ametoka na wapi anakwenda. Na vile vile akizidi kuongea kwamba anamshukuru baby daddy wake ambaye ndio amemfanya mpaka jina lake likakuwa na watu wakaweza kumjua, na huyo hapa anajulikana kabisa ni Aslay, ama jina lingine anajulikana kwa jina Ishaka, ama unaweza kumuita Dingi au unaweza kumuita Tajiri Dingi, tajiri mtoto huyu hapa. E bana, sikwambie mtu, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. E bana, Aslay ameonekana akifanya vyema siku zote. Aslay ameonekana akiwa bora siku zote. Aslay ameonekana akiwa strong siku zote. Aslay ameonekana si mtu wa maneno maneno. Aslay sio mtu wa zile njujujuju nyingi, lakini Aslay ni mtu wa kufanya tu kazi nzuri, na hicho ndiko kitu ambacho kinamfanya Aslay kila siku awe mkubwa, kila siku aendelee kupendwa na watu kwa sababu ya vile tu maisha yake anayoyaishi yeye kama yeye. Na kitu hiki hapa kimekuwa kimpatia sana credit Aslay Isihaka, kwa sababu tunajua ni vitu gani ambavyo anavifanya au ni vitu gani ambavyo yeye havitaki na ni vya kijinga kabisa. So shout out kwa Tessy, shout out kwa Aslay. Nina imani wote hawa siku moja watakuja kupatana na mambo yatazidi kwenda kama kawaida. E bwana mtazamaji wangu, unaweza kushusha comment yako hapo chini ili uniambie kitu gani ambacho una think, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.